Mjue Mungu wa kweli unayemwabudu. Watu wengi wanamwabudu Mungu lakini bado hawajamjua. Watu wengi wanamtafuta Mungu lakini bado hawajamuelewa. Leo natamani umjue vizuri Mungu unayemwabudu. Kwanza tutaanza kuangalia Mungu ni nini? Mungu si jina. Mungu ni sifa. Na Mungu kama ni sifa basi analo jina lake. Kama vile mtoto anapomwita baba, baba si jina, baba ni cheo. Hivyo basi tunaposema Mungu hatumaanishi jina, bali tunamaanisha cheo alichokuwa nacho. Cheo cha Mungu ndiyo cheo kikuu na kikubwa kuliko vyeo vyote ulimwenguni na hata mbinguni. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 14. Maana hatumwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Kwa wasomaji wazuri wa Biblia, ukisoma kitabu cha Kutoka 34:14 utagundua kwamba kuna Mungu aina mbili hapo. Kuna Mungu ambaye si halisi na Mungu ambaye ni halisi. Inaposema maana tumwabudu Mungu mwingine, kumbe kuna Mungu mwingine tofauti na Mungu aliye halisi. Na Mungu huyo naye anahitaji kuabudiwa. Hapa Biblia inamtambulisha Mungu ambaye ni mkuu kama Mungu jina lake ni mwenye wivu au wivu. Bado haitoshi kusema Mungu jina lake ni wivu. Tunatamani tuihoji zaidi Biblia itueleze kwani Mungu jina lake ni nani. Mara zote katika Biblia inapomzungumzia Mungu aliye mkuu, yani Mungu muumba mbingu na nchi, jina lake huanza kwa herufi ya kwanza kubwa au zote kubwa. Ukiona Mungu imeanza kuandikwa kwa herufi ya kwanza ndogo, basi huyo si Mungu halisi, yani si Mungu muumba mbingu na nchi, ni Mungu mwingine. Hata wewe unapomwandika Mungu kwa herufi ya kwanza ndogo, haumaanishi Mungu muumba mbingu na nchi, unamaanisha Mungu mwingine. Unapoandika Mungu au unapoandika jina Yesu na majina mengine yaliyokuwa makuu, yaani matakatifu, ni lazima herufi ya kwanza iwe kubwa au zote kubwa. Ukigeuza kwa kuandika herufi ya kwanza ndogo, haumaanishi Mungu halisi wala haumaanishi Yesu aliyekuwa Mwokozi, yani mkombozi wa wanadamu. Narudi tena kwenye mada. Bado tunataka tuihoji Biblia ituambie Mungu ni nani na jina lake ni nani. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati au Kumbukumbu la Sheria sura ya 32 mstari wa 39. Fahamu sasa ya kuwa mimi, naam mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, nauisha mimi, nimejeruhi tena naponya. Hapana wezaye kuokoa katika mkono wangu. Siku moja Musa aliwahi kumuuliza Mungu, kwani Mungu jina lako nani? Mungu hakumweka wazi moja kwa moja, lakini baadaye alikuja kumjibu ya kwamba waambie wana wa Israeli ya kwamba yeye jina lake anaitwa Yehova. Jaribu kufikiri, Musa anasikia sauti ya Mungu, lakini bado haitoshi kulizika kwamba yeye ni Mungu, anataka pia kufahamu jina lake ni nani. Watu wengi leo tunaenda makanisani, tunasikia wahubiri, tunasikia maneno mengi kuhusu Mungu, lakini hatutamani kumjua Mungu tunayemsikia. Hatutamani kumfahamu zaidi Mungu ambaye tunaambiwa habari zake. Watu wengi tunapenda kusomewa Biblia na neno la Mungu, lakini hatutaki kumchunguza Mungu ambaye tumeamua kuwa Mungu kwetu. Lakini Musa kwake ilikuwa tofauti. Alitamani amjue Mungu anayemsemesha. Alitamani pia amuone hata kwa macho. Ijapokuwa Mungu si mwanadamu, lakini Musa alitamani kumjua zaidi. Ninakuombea Mungu akupe neema nawe utamani kumjua zaidi Mungu. Kitabu cha Kutoka 6:6, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova. Utaona Mungu akajaribu kujitambulisha ya kwamba yeye ni Yehova. Kitabu cha Zaburi sura ya 83 mstari wa 18, wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote. Hapa tumetambulishwa Mungu kuwa jina lake ni Yehova. Lakini haitoshi kuwa Yehova peke yake. Jina lake linaweza kubadilika badilika kulingana na utendaji kazi wake na mazingira na namna alivyojifunua kwa watu. Kwa mfano, kitabu cha Kutoka sura 17 mstari wa 15, utakumbuka kwamba Bwana alimwambia Musa ya kwamba atampiga Amaleki na atamuondoa kabisa. Musa alivyopewa yale maneno ya Mungu kwa ushujaa, akaamua kumjengea Mungu madhabahu.
Mstari wa 15, Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki na kizazi baada ya kizazi. Wacha nikufunulie majina ya Mungu na maana zake katika Biblia. Yehova Shalom, Bwana ni amani yangu. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24. Yehova Shama, maana yake Bwana yupo hapa. Yehova Jire, maana yake Mungu atupae au Mungu atuponyaye. Yehova Rafa, Mungu ni kuponyaye. Yehova Sabaoth, Bwana wa majeshi. Adonai, Mungu mwenye enzi yote. El Shaddai, Mungu mwenye enzi au Mungu tutoshelezaye. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 2. El Gibo, Mungu mwenye nguvu. Elohim, maana yake muumbaji wa milele. Nilitamani nizungumze mengi kwa maana kuna majina mengi ya Mungu, lakini kwa siku ya leo imetosha kwa kusema hayo. Ikumbuke kwamba majina haya yanabadilika kulingana na utendaji kazi wa Mungu katika mazingira au maeneo tofauti tofauti. Lakini jina rasmi la Mungu ni Yehova. Ninakuombea Mungu akuhudumie. Ninakuombea Yehova akutane na wewe kupitia jina kuu la Yesu Kristo aliyempatanishi kati ya wanadamu na Mungu. Mungu akubariki sana. Wacha nikuache na kitu hichi. Kwa yale ambayo Mungu ametenda maishani mwako, leo unampa jina gani? Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia ujumbe huu. Unatamani uendelee kupata mafundisho nayoyatoa kila siku. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ukatembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.